Of June.
Ni mwezi wa mtembeleo wa malaika.
This is the month
Kwa kuwa ni mwezi wa mtembeleo wa malaika, pokea baraka kubwa kubwa mwanangu.
because it is the month of angelic encounter. Receive great blessings, my child.
Pokea taarifa nzuri kubwa kubwa mwanangu.
Receive good news, great news before you.
Pokea taarifa njema kubwa kubwa mwanangu.
Receive good news greatly, my child.
Pokea taarifa kubwa kubwa katika biashara yako.
Receive great news in your business.
Pokea taarifa kubwa kubwa ofisini kwako.
Receive great news in your office.
Pokea taarifa kubwa kubwa katika miradi yako.
Receive great news in your projects.
Pokea taarifa kubwa kubwa katika ndoa yako.
Receive great news in your marriage.
Taarifa hizo kubwa kubwa ziwe sio za huzuni, bali za kufurahisha moyo wako,
All those great news, let them be not of sorrow, rather of rejoicing your heart.
bali za kufurahisha moyo wako, bali ziwe za kuongeza imani yako.
Rather of rejoicing your heart. Rather of increasing your faith.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya kwa mwanamke bikira
The Bible says in the book of Luke, Luke 1:26, the scripture says, in the sixth month, Angel Gabriel was sent by God to go to the town of Galilee to the virgin called Mary.
aliyeitwa Mariamu. Alipoingia ndani ya nyumba ile akasema, salamu uliyepewa neema, maana Bwana yu pamoja nawe.
When he entered in that house, he said, greeting you who has been given, who has been shown grace, for the Lord is with you.
Na mimi nakutamkia mwezi wa sita huu, pokea salamu iliyo njema kwako.
And I say to you, this sixth month, receive great greeting.
Pokea taarifa njema kwako.
Receive good news to you.
Pokea taarifa njema kwako.
Receive good news to you.
Sema karibu mwezi wa malaika Gabriel.
Say welcome. Say welcome the month of Angel Gabriel.
Sema karibu mwezi wa sita,
Say welcome the sixth month of angel.
mwezi wa kutembelewa na malaika.
The sixth month of angelic encounter.
Karibu katika maisha yangu binafsi.
Welcome to my personal life.
Karibu katika familia yangu.
Welcome to my family.
Karibu katika miradi yangu.
Welcome to my project.
Karibu katika familia yangu yote.
Welcome to my whole family.
Kwenye elimu yangu, kwenye elimu ya wanangu.
To my education. To the education of my children.
Malaika Gabriel,
Oh, Angel Gabriel,
mwezi wa sita,
this sixth month,
lete taarifa njema
bring good news from now on
kuanzia sasa za kufurahisha moyo wangu,
of rejoicing my heart,
kuongezeka kifedha, kufungua matawi mengi ya biashara,
increasing financially, opening many branches of business,
kupata mimba niliyetasa,
conceiving I who is barren, having children I who is barren, being married I who could not be married, marry who me whom could not marry, to increase anointing I whom did not have anointing,
kuzaa watoto nisiye na watoto, kuolewa nisiyeolewa, kuoa nisiyeoa, kuongezeka upako nisiye na upako, kuwa na huduma kubwa niliye na huduma ndogo,
having great ministry I who have small ministry,
kuwa na neema ya kufunga nisiyeweza kufunga,
having the grace of fasting I who could not fast,
kuwa na afya njema niliye na afya mbovu,
having good health who didn't have good health,
kuwa na uzima tele niliyeandikiwa kufa.
having life in abundance I who was in a state. Good news from now on, as the prophet has said over my life,
Kuanzia sasa, kama nabii alivyonena juu ya maisha yangu, habari njema ni hii:
good news is this:
nimeingia nchi ya ahadi
I've entered the promised land that is full of honey and milk.
iliyojaa maziwa na asali. Ninapandishwa ngazi ndani ya nchi ya ahadi, ngazi moja baada ya nyingine.
I am climbing stairs in the land of promise, one stair after another.
Fedha yangu inaongezeka, fedha zangu zinaongezeka, mali zangu zinaongezeka,
My finance is increasing. My finances are increasing. My properties are increasing.
biashara yangu inapanuka, uzao wangu unaongezeka, afya yangu inaongezeka, ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, kwa jina la Yesu.
My business is increasing. My business is expanding. My offspring is increasing. My health is increasing. Stair after stair, step after step, stair after stair. In Jesus' name,
Amen.
amen.